Naomba niombe usiku wa leo. Baba, katika jina la Yesu, ni Jumatatu nyingine tulivu ambayo Mungu ametupatia ya tarehe 29, Mungu, mwezi wa 8. Mungu wa mbinguni, ni mwisho kabisa wa mwezi huu, tunaingia mwezi mwingine wa 9 wa utukufu. Mungu wa mbinguni, najua wako wanatufuatilia kwa njia mbalimbali, kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Facebook na kwa njia mbalimbali wanatufuatilia. Ninaomba baraka zako zikaonekane, ninaomba miujiza ikatendeke mahali hapa kupitia jina lako kubwa, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Na kabisa kinachoendelea katika neno usiku wa leo, Roho Mtakatifu uwepo ukiokoa, ukiponya, ukitenda miujiza katika jina la Yesu. Amen. Unaweza ukaketi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka amina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jumatatu ya miujiza, Jumatatu ya uponyaji na Jumatatu ya wokovu. Usije kama kawaida, usije kama mazoea. Nilipokuwa pale nikatafakari, tunapoendesha gari, unapotaka kupanda mlima kunakuwa na gia kubwa. Haleluya. Sasa hii Jumatatu ni gia kubwa. Na mimi nimeomba Mungu na naendelea kumwomba Mungu. Ninaamini katika ibada hizi tutaona matendo makubwa sana yakitendeka. Tutaona viwete wakitembea mahali hapa. Tutaona viziwi wakisikia. Tutaona vipofu wakiona. Miujiza mikubwa mikubwa itatokea. Haleluya. Mungu hajawahi kufanya jambo kwa bahati mbaya, na Mungu hajanituma kwa bahati mbaya. Kwa hiyo naamini Mungu ataenda kufanya. Kwa hiyo unapokuja tegemea, karibisha watu, utaona watu ambao ni matasa wakienda kunyonyesha. Kwa hiyo ni ibada ambayo ni ajabu sana. Amen. Juzi nilisikia ushuhuda wa mtu mmoja anasema alikuwa juu Kiingereza na tulikuwa tunaomba, akashangaa tu anaanza kusema thank you Lord. Unaweza ukacheka lakini ni muujiza. Amen. Kwa hiyo na Mungu akusaidie uweze kuongea Kiingereza kabisa na uweze kuhubiri kimataifa. Juzi nilipigiwa simu kutoka kule Kilombero, nilikuwa kuna mtu niliomba naye nikamtabiria kwamba ni mwanamke, ni mchungaji, nikamtabiria kwamba ataanza kuhubiri kwenye makongamano ya kina mama katika makanisa makubwa makubwa na watamkaribisha kwenye makanisa mbalimbali. Kanipigia simu jana kwamba Mungu kashafanya na sasa anakaribishwa, ameanza kuhubiri. Pigia Bwana makofi tena. Yuko mama mwingine Arusha tulipokwenda juzi, naye nilimtabiria, nikamwambia Mungu anataka kumnyanyua kiuchumi, na kweli Mungu amemsaidia, ameniambia uchumi wake umeanza kunyanyuka. Kama Mungu alipoimba atatenda, kama alivyowatendea wengine na wewe atakutendea. Na Jumatatu leo nilipomuuliza Mungu akanipa somo ambayo tutaendelea nalo, ni series ambayo tutaendelea nayo Jumatatu mfululizo mpaka pale atakapotuelekeza tena, lakini nakwenda kuzungumza juu ya urejesho wa vilivyopotea. Taisikia nina nguvu, urejesho wa vilivyopotea. Kila kilichopotea kwa maisha yako kinakwenda kurejea. Kila ulichopoteza kitakwenda kurejea. Kila kilichoibiwa kitakwenda kurejea. Kwa hiyo Jumatatu anza kutegemea kitu, na nitaongea kwa kifupi leo, nitafanya maombezi. Jumatatu ijayo tena tutaendelea. Katika kitabu cha Isaya, fungua Isaya 42 mstari wa 22 na mstari wa 25. Isaya 42 mstari wa 22 na mstari wa 25 ndio mstari wetu wa msingi wa kusimama nao. Biblia inasema, lakini watu hao ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wala hapana asemaye rudisha. Sasa maana wameibiwa watoto hao, wameibiwa na kutekwa. Kwa hiyo wameibiwa, lakini haijaishia kuibiwa tu, wametekwa. Mateka ni mtu ambaye anakamatwa, anawekwa mahali, hana uhuru, ni kama tu mfungwa tu. Mara nyingi kwenye Vita yanafanyika mambo kama hayo, wamekuwa mawindo. Kama kuna watu ambao wanaindwa, aidha ni ndoa yako inaindwa, aidha ni afya yako inawindwa, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rejesha. Kwa hiyo wametekwa na hakuna mtu mwenye time nao kwamba sasa hao wamechukuliwa, wameachwa tu. Maana yake kama umetekwa na hakuna mtu anayekufuatilia, maana yake unaonekana kama hauna thamani. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 17 anasema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambaye hapana mtu autakaye. Maana nitakurejeshea afya. Naomba kwenye ibada hizi Bwana akurejeshea afya, arejeshe afya ya ndoa yako, afya ya biashara yako, afya ya mwili wako, afya ya huduma yako, akurejeshee afya. Sasa nami nitarejeshea afya, nitakuponya jeraha. Inawezekana umeumizwa. Katika dunia hii tunapitia maumivu makali sana. Watoto wetu wanaweza wakatuumiza, waume zetu wanaweza wakatuumiza, wachumba zetu wanaweza wakatuumiza, viongozi wetu wanaweza wakatuumiza. Na maumivu makubwa ni yale ya moyo, kwamba unaumia ndani mwako. Kwa Mungu sasa atakuponya jeraha. Bora majeraha ambayo ni majeraha ya kuumia mkono, utafungwa POP, utatengenezwa na madaktari. Lakini kuna majeraha ambayo ni Mungu peke yake anaweza akaponya, na haya ni majeraha ya moyo wako. Haijalishi umepitia wapi, haijalishi umepoteza nini, katika jioni ya leo, katika Jumatatu hizi za uponyaji, Jumatatu za miujiza, Jumatatu za wokovu, utakwenda kukutana na Mungu wa mbinguni. Haleluya. Asa ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Maana yake wewe umetengwa, umetupwa. Wale ambao wanafahamu kwenye hospitali makubwa, ukitembea hospitali za mikoa kama Mount Meru, kama hospitali kama KCMC, hospitali kama Muhimbili, kuna wagonjwa ambao wametelekezwa na ndugu zao, wako pale wamewaachwa. Unapoumwa kwa muda mrefu, watu wanachoka, watu wanakuacha. Inawezekana umeachwa kwa namna moja ama nyingine, lakini yuko Mungu ambaye atakwenda kukurejeshea katika jina la Yesu. Hawakutaki wanadamu, Mungu anakutaka. Ndugu zako hawakutaki, Mungu anakutaka. Mume wako hakutaki, Mungu anakutaka. Katika ibada sio kwamba Mungu anakutaka. Haleluya. Sasa tuangalie nini maana ya urejesho kulingana na dictionary ya website ya dictionary inasema ni kitendo au mchakato wa kurudisha kitu katika hali yake ya kwanza. Ni kitendo au mchakato wa kurudisha kitu katika hali yake ya kwanza. Unafahamu, inawezekana ni nyumba kama ilikuwa imepigwa rangi vizuri, kama rangi imekwisha, maana yake unarejeshea. Wakati mmoja nikaona mtu mmoja alichukua chuma kilikuwa kimeingia kutu kabisa, ilikuwa ni panga, haifai kabisa, lakini yule mtu akachukua ile panga akalisafisha, akalinoa ile panga vizuri, akatafuta mpini akaurejeshea. Kwa hiyo ile kitu inarejesha katika ile hali ya kwanza. Kwa hiyo nataka kuzungumzia urejesho, kama kulikuwa kuna kitu kimetokea, inawezekana ni ndoa yako, Mungu anafanyia ukarabati. Inawezekana ni afya yako, Mungu anafanyia ukarabati. Inarudia kwenye hali ya kwanza, tunasema urejesho, kufanyika ukarabati, kukisafisha. Haleluya tena. Lakini urejesho, tafsiri nyingine ni kurudisha kitu ambacho kiliondolewa mahali pake. Inawezekana ulikuwa mahali fulani umeondolewa. Wafanyakazi wanaweza wakaelewa kama ikitokea ubadhirifu mahali fulani, unasikia unaondolewa kwenye nafasi yako kwa muda, kama kupisha uchunguzi. Kama ulikuwa ni mkuu wa mkoa, unavuliwa madaraka. Kama ulikuwa ni mbunge, kama ulikuwa ni waziri, kwenye ile madaraka yako unaondolewa. Lakini kama uchunguzi ukishapita, ukionekana kwamba wewe ulikuwa unakosa, basi unarejeshwa kuwa waziri tena, unarejeshwa kuwa mbunge tena. Kwa hiyo unarejeshwa kwenye nafasi ambayo unaondolewa. Na usiku wa leo nasema kama kuna mtu yeyote aliondolewa kwenye nafasi yake, Bwana anakwenda kumrejesha katika jina la Yesu. Piga kelele tena, amina, haleluya. Jambo lingine ni kurudisha kitu kilichoibiwa. Kama gari lako umeshasikia umetangaza gari limeibiwa, limeonekana kule Kenya, unaporejeshewa kwamba inarejeshwa.
Haleluya. Wakati ule mwana mpotevu alipoondoka nyumbani kwa baba yake, akaenda katika nchi ya mbali, akaenda kule mbali, akavitumia alivyokuwa navyo. Baba yake akajua kwamba mtoto wangu amekufa, mtoto wangu hayupo tena. Biblia inasema yule mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake kwamba kwa baba yangu kuna kila kitu, akaamua kurejea kwa baba yake. Aliporejea kwa baba yake, maana yake yule baba alirejeshewa mtoto wake. Akasema mtoto wangu alikuwa amekufa, mtoto wangu alikuwa amepotea, lakini amerejea tena. Na mimi naona unarejeshewa. Unaona kilichopotea kinakwenda kurejea katika jina la Yesu. Sema tena amina, sema tena amina. Kwa hiyo kile kilichoibiwa kinarejea tena. Jina la Bwana libarikiwe tena. Kwa hiyo nataka uangalie tunapoingia kwenye somo hili kwamba nini kinakwenda kutokea katika hali ambayo tunazungumzia kurejeshewa, kufanya upya, kufufua, kuimarisha. Naomba Mungu katika jioni ya leo akaimarisha afya yako, akaimarisha mahusiano yako, akaimarisha biashara yako, akaimarisha huduma yako, akaimarisha ndoa yako, akaimarisha watoto wako. Haleluya tena. Anza kuona kuna kitu kinakwenda kutokea kama Mungu anakwenda kuimarisha. Kwa hiyo tunaposema urejesho ni kurejesha, kufufua. Kama kuna vitu vimekufa, kama ni hali ya maombi imekufa, Mungu anakwenda kufufua. Kama biashara imekufa, Mungu anakwenda kufufua. Kila kutafuta Mungu imekufa, Mungu anakwenda kufufua. Yatangaza ufufuo, yatangaza kufanyika upya katika jina la Yesu Kristo. Yatangaza tena, mtu mmoja aseme amina. Katika jina la Yesu Kristo unakwenda kuwa mpya, unakwenda. Nimeona mara nyingi nimefuatilia mabibi harusi, wanasema hakuna bibi harusi ambaye sio mzuri. Haleluya. Wanafanya kazi akitoka pale, ndio maana wachungaji wanasema uliza, jamani, ndio yeye au sio yeye? Kwa nini? Kwa sababu amekarabatiwa, amefanyika nini mpya kwenye ibada hii kwa jina la Yesu. Mungu akukarabati, akufanye upya. Watu kuona wakushangaa. Kwa kitabu kimoja nilikuwa nakisoma, wale wanasikiza mabinti wasema kinachokusababisha uolewe sio uzuri wako uliokuwa nao, bali uolewe ni kibali ambacho kiko juu yako. Pokea kibali hicho kwa jina la Yesu. Sema tena amina, sema tena amina. Kwa tunazungumzia urejesho, lakini tunapozungumzia urejesho kwa kibiblia, hiyo tunazungumzia tafsiri ya kawaida ya urejesho. Na kibiblia urejesho ni kitendo cha kurudishiwa tena kile kilichopotea na kiwango chake kinaimarika. Kama urejesho wa kawaida unarejeshewa katika ile hali ya kwanza, lakini urejesho wa kibiblia inarejeshwa, inafanywa upya. Tena kuona ukirejeshewa aurejeshewi kama ilivyo, warejeshewa mara mbili, warejeshewa mara nne, warejeshewa mara saba. Yaani lazima kirejeshwe na faida, lazima kirejeshwe kikiwa kimeboreshwa. Lazima natangaza kila kilichoibiwa, kila kilichopotea kikaje double, kikaboreshwe, kikaimarishwe, kikaje kimeongezeka thamani. Sema tena amina. Kikaje kimeongezeka thamani mpaka unashangaa kwamba Na mbele mabinti, kama ulikuwa umechumbiwa alafu mtu akaondoka, usilie. Inawezekana alikuwa kimeo, Mungu anataka akupe kitu chenyewe. Wako vimeo na wako mabomu, lakini Mungu anataka kuepusha na bomu, akuepusha na kimeo, anakupa kitu original. Bwana asifiwe tena, asifiwe tena. Kama Mungu anarejesha, anaongeza thamani, thamani. Sasa shetani ameiba fedha zetu, ameharibu familia zetu, ameiba furaha zetu. Kuna mtu ambaye ana furaha, shetani ameiba, hauna furaha. Usione unatembea na mtu hapa amekaa, unamwona anacheka, hujui ndani mwake kuko vipi. Tuko tu, Mungu ametufunga na asante Yesu katufunga, tusijue mtu anawaza nini. Kuna watu mambo yameharibika, lakini kwenye ibada hii ya leo Bwana anarejesha furaha yako iliyopotea. Kile ambacho kimeibiwa, fedha, wewe unasikia kwenda kwa watu wengine imeibiwa, lakini kwenye ibada hii tunaweza kuwa Mungu akusaidie. Ameua matumaini yetu, matumaini yamekufa. Kwa maana ufeel kwamba basi mwingine amefeli darasa la saba, basi kafeli form 4, basi matumaini yako yatafufuka leo. Nasema matumaini yako yatafufuka leo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kwa hiyo tunaposema urejesho, angalia, anaweza kuona ameharibu jitihada ambazo ulikuwa nazo, lakini Mungu atarejesha kama tulivyosema. Lakini nataka uangalie kitu kimoja, kuangalia kama tulivyosema, watu hao ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, wala hapana asemaye rudisha. Shida sio kuibiwa, shida sio kutekwa, shida ni je, baada ya kutekwa kuna mtu anasema rudisha? Watekaji nao wanapoteka, unasikia kama wanateka watoto, wakiteka watoto wanapiga simu kwa mtu anasema kwa baba, tumemteka hapa binti yako, tumemteka hapa kijana wako, alafu anapiga simu yule anawekewa kisu, anawekewa bastola, maumivu yoyote, alafu anaanza kulia, analia. Kwa hiyo unaambiwa kama unamtaka mtoto wako saa fulani, peleka hela kiasi fulani mahali fulani. Sasa kama wewe huna kusema chochote, maana yake ufanye umekufa. Lakini nasema leo yuko baba yako wa mbinguni ambaye anasema rejesha. Wewe ni wa thamani. Haleluya. Umewahi kuona kuku akipotea? Wangapi kuku wao wameshapotea? Usiku kuku akipotea, unaanza nyumba hii, odi odi, jamani, umemwona kuku wangu wa rangi hii, odi. Kama kuku anatafutwa, na wewe Bwana atakutafuta. Kama kuku anatafuta amepotea, lazima utatafutwa, maana wewe ni wa thamani. Na mimi nimekuja kutafuta, tuseme rejesha, tuseme rejesha. Haleluya tena. Mungu lazima amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Wewe ni wa thamani. Yawezekana kwa mume wako sio wa thamani, yawezekana kwenye jumuiya yako sio thamani, yawezekana kwenye mtaa wako sio wa Daudi na watu wake walipofikia mji, tazama ulikuwa umechoma moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye, sikiliza hapa, wakainua sauti zao na kulia hata walipokuwa hawana nguvu ya kulia tena. Yaani baada ya kuchukua mateka walilia, wewe ulilia baba, kama kalia mpaka hawana sauti nguvu ya kulia tena. Wamelia kama mambo yameharibika, mambo hayako tena, mambo yameharibika, unalia. Yaani ndoa yako bila kusafisha unalia, yaani uchumi umelia, yawezekana ni biashara yako mambo yameharibika, unalia. Wale waliobomolewa wanafahamu kama au umeunguliwa na kila kitu, kila kitu kimepotea. Kama watu wanalia, hata watu wengine wanalia kama wewe, lakini kilio chako unacholia kama unapolia wewe uchungu wako hautarejesha kile kilichopotea. Kuishia kulia tu haitasaidia. Au walilia mpaka wakaishiwa nguvu, au walilia mpaka basi wameshaona kama imepotea. Hebu tuendelee kidogo, uangalie pale kilichotokea. Nao wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam na Yezreeli na Abigaili alikuwa mkewe Nabali na Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wamekwisha sema apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya mwanaye na binti yake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nifuatie jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, na nawe haukosi, utawapokonya wote. Nami nasema leo wafuatilie, hakika utawapata, hakika utawapokonya wote, hatapotea hata mmoja kwa jina la Bwana. Haleluya. Tena kama sema kama na Daudi wakataka kumpiga mawe, unapita kwenye shida, hata nakupiga mawe, unapita kwenye shida, ndio anakuambia tazama, tuone mlokole huyo, Mungu wako yuko wapi? Tuone atafikia wapi? Bado unapigwa mawe, bado unasema, bado, lakini haitasaidia kulia, haitasaidia kusononeka, haitasaidia kuhuzunika. Daudi akasema niletee naivera, akaenda kwenye chumba cha maombi akamuuliza Bwana. Nasi jioni ya leo tumemuuliza Bwana juu ya biashara yako, tumemuuliza Bwana juu ya mume wako, juu ya watoto wako. Je, watapatikana? Ndio watapatikana na watarejea wote, hatapotea hata mmoja. Ninasema hatapotea hata mmoja, wote watarejea, wote watarejea katika jina la Yesu. Hata kama daktari wamekwambia una HIV positive, tumetenga damu yako katika jina la Yesu. Ninasema haleluya. Hata kama mume wako amechukuliwa, atarejea. Watoto wako wako madawa ya kulevya watarejea, hatapotea hata mmoja. Tunakwenda jioni ya leo kuwafuatilia popote walipoweka, kama ni baharini tunawachomoa, kama ni popote tunawachomoa. Piga kelele tena haleluya, piga kelele haleluya. Tunafuatilia kila alichochukua, damu zetu tunazifuatilia katika jina la Yesu. Utajiri wako tunaufuatilia, tunaurejesha katika jina la Yesu. Piga kelele tena, piga amina tena, watarejea wote. Shida sio kuchukuliwa, shida ni kufuatilia. Na ninamwambia shetani, nimekuja kimong'o kufuatilia. Walevi utawaachia, makahaba utawaachia kwa jina la Bwana. Waume zetu utawaachia, wake zetu utaachia, watoto wetu utaachia, utajiri wetu utaachia, kila cha kwetu utaachia katika jina la Yesu. Haleluya. Musa akamwambia Farao, hautasalia hata ukwato, hatamwachia shetani hata ukwato. Nami nimetuma kwenye kizazi hiki, kama shetani kila alichochukua lazima ataachia katika jina la Yesu. Sema tena amina. Sema tena amina. Haleluya tena. Kwenye kitabu cha Isaya hapo kabla kumalizia nifanye maongezi.
Nisome. Kwa hiyo Mungu hajanipangia nifanikiwe. Yaani mtu amepigika. Umaskini mwingine unashikika kwa mikono. Kama umeshasema Mungu hajanipangia nifanikiwe, kuna watu waliopangiwa kufanikiwa. Kuna watu waliopangiwa uendeshe magari. Kuna watu waliopangiwa. Wewe kwa sababu Mungu amenipangia shida. Haleluya. Daudi akasema Mungu basi tuache wachukue mateka waende tu. Hamna. Daudi akasema ngoja kwanza niulize kwa Mungu. Kama kweli kwanza kazi ya Mungu haina makosa. Sio kila kitu kinachotokea ni mapenzi ya Mungu. Sio kila ajali inayotokea ni mapenzi ya Mungu. Sio kila hali unayopitia ni mapenzi ya Mungu. Hamna. Acha kujiona kama mimi ndio hivyo tu, mimi nimeumbiwa shida, mateso, nimeumbiwa nini? Hamna. Hakuna mahali ambapo Biblia inasema Mungu aliumbia watu fulani wateseke. Hamna. Hakuna mahali, hakuna mtu ameapply. Lakini kwamba wao wamegusika, wenyewe walipokataa ndio maisha yao yakabadilika. Na wewe jioni leo unapokataa, kama wewe sio wa kawaida, wewe sio wa mateso, wa kuwaza kwamba utaishije, haujui kwamba unaishije, watoto wako wataishije. Kama unafikiri kwamba uliumbwa tu uje ujaze dunia, wewe hujaitwa kuja kujaza dunia, bali umeitwa kuja kuleta mabadiliko kwenye dunia hii, kwenye taifa hili. Wewe ni mtu wa tofauti. Na jioni ya leo kama utatambua nachokisema, hautabakia jinsi ulivyo, bali Mungu atakurejesha ule utu wako uliopoteza, huo unyonge ambao uko nao sio wa Mungu. Biblia inasema nayajua mawazo nawazia ninyi ni mawazo mema, mawazo ya amani, ya kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Nimekuja kugeuka mtu mmoja ambaye aliona yeye ni mtu asiyefaa kitu, aliona ni mtu ambaye sio chochote. Sikiliza, Mungu wetu ni Mungu ambaye ananyanyua wanyonge kutoka jaani, anawaketisha na wakuu. Na anasema baada ya ibada hii utaketi na wakuu. Pia baada ya ibada hii watu watakuheshimu. Baada ya ibada hii thamani yako inaongezeka. Pia sema baada ya ibada hii thamani yako haitabakia pale ulipo. Pia sema tena, sema amina kama unanielewa, bado utabakia. Haleluya, pale ulipo. Pale nilipogundua kwamba mimi sio kawaida, nimekuwa sio kawaida. Pale nilipogundua mimi sio ombaomba, nimebadilika. Pale nilipogundua kwamba fedha sio tatizo kwangu, nimebadilika. Haleluya. Mungu wetu ni mkuu, matendo yake ni makuu. Mungu wetu ni mkuu, matendo yake ni makuu. Oh, Mungu wetu ni mkuu. Sasa usikae hapo kama bahati mbaya. Oh, kama Mungu alinipangia mimi nisome, Mungu kazi ya Mungu ina makosa, Mungu amenipangia mateso. Wewe kama Ayubu angejua kwamba hakuwa ni Mungu aliyesababisha yale, asingekaa. Ayubu alijua ni Mungu, unajua. Ndio shida ilimsumbua Ayubu. Na anachosema Ayubu katika yale yote anabishana, anasema ni Mungu, kumbe wala alikuwa shetani tu. Shetani kaona wivu tu, akaenda kumwambia Mungu. Mungu akampa ruhusa. Kwa aliyefanya yale yote sio Mungu. Ni nani? Shetani. Kaua, kafanya kitu. Ayubu anasema Mungu tu, anamwangalia Mungu, anamlaumu Mungu, lakini sio Mungu. Angejua kama Ayubu leo angekuwa kwenye darasa hili, kama Ayubu leo angesikiza mahubiri, angeshamkemea shetani siku nyingi, angeshasimamisha ule upepo, angeomba yasingetokea. Juzi tulikuwa tunaenda Kibaha Mlandizi. Mimi ndio nilikuwa dereva. Tulikuwa na watu kama 7 wachungaji, kama tulikuwa kama 8 hivi wachungaji wote. Tunasafiri tunaondoka. Tukafika pale Magufuli terminal pale, magari yanaachiwa saa 12 mabasi. Nilikuwa naendesha, kuna njia tatu pale. Kabla tujatoka nyumbani niliomba usiku na mpaka saa 8 nikaomba, nikaombea safari. Tulipofika pale na kuwachukua wachungaji wengine pale Temboni, tukaomba. Tulipofika pale Mbezi tena pale na wachukua wengine tukaomba. Tukaendesha gari. Tulipofika pale Mataya karuhusu, Mataya karuhusu.
Na mimi nikaruhusiwa. Niliporuhusiwa katikati ya barabara, ziko barabara tatu, huku niko katikati. Basi moja likatoka huku likanifuata moja kwa moja, likala ni overtake kwenye ile line ya pili. Nilipoona anakuja, nikasema, nikaanza kuongeza speed ili kwamba asinikutie. Lakini kwa anakuja nikahamia upande huu wa kushoto, wa kulia kabisa. Lakini bado akatoka line ya kwanza, line ya pili, ananifuata line ya tatu. Nilipoona hivyo nikaamua nichune brake, akanisukumia pembeni ya barabara. Lakini sikiliza, tairi ingeweza likapasuka sababu kugonga ukingo, tungeweza akatusukuma tukagonga kwa nyuma, lakini sababu tuliomba, Mungu alikuwa na sisi. Na mimi nikasema sitakufa kabla ya wakati wangu. Na mimi nikifa, ujue, ukiwa nimekufa ujue ni wakati wa Mungu umefika. Wakati mmoja nilikuwa natembea, bahati mbaya natembea na mkanyaga mende, anakufa, hajui. Haleluya. Wewe unaweza tu wakati kabati unalihamisha tu unalibana ukutani, umembana nani? Panya, anakufa. Si lakini mtu wa Mungu hawezi kufa kama panya. Mtu wa Mungu hawezi kufa kama mende. Haleluya. Sema amina. Kakayo keo unaomba, unafahamu, unazuia. Kama unaona unazuia kama sio unakubali tu hivi hivi. Hamna kitu kama hiyo. Kama hivyo angejua asingembana. Haleluya. Yeremia 29:11 anasema, maana ninajua mawazo ninayowazia ninyi, kwamba tumaini katika siku zenu za mwisho. Haleluya tena. Kwenye kitabu cha Isaya 42:6-8 anasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kutoa kuwa agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mimi Bwana ndiyo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitampa sanamu sifa zangu. Haleluya. Kwa Mungu atampa utukufu mwingine. Naomba nisikilize kumalizia. Leo nilikuwa mahali fulani, nilikuwa natengeneza kiatu changu hapo Kimara. Kwa hiyo kuna mama mmoja alikuwa anauza kitumbua, alafu kuna mwingine alikuwa anauza matunda, na mwingine alikuwa ni huyu fundi. Wakaanza kuongea. Sasa bwana, watu wengi usione hivi wafanya biashara sana. Kule Mbezi kwa kuna mama mmoja unashangaa alikuwa anauza supu, watu wanajaa. Watu wakajua kwamba ni kitu gani, kwa nini? Sasa mama yule alikuwa ameondoka kwenda mahali, mtu mmoja akawa anachota supu, kuichota supu akakuta nguo ya ndani nyekundu ipo kule wapi? Ndani. Wakasema kumbe siri ndio nini? Ndio hiyo. Nikamwambia lakini inawezekana ilikuwa imeingia kwa bahati mbaya. Sasa kwani alikuja alikuwa amevaa kichwani, nikamwambia sijui. Nikamwambia inawezekana labda adui yake alikuwa anataka tu amwambie biashara yake. Nikamwambia sasa watu wanaamini uchawi kuliko kitu kingine. Kama wanaamini kile, mimi nikamwambia biashara ukifanya bidii ukawa msafi na ukawa kutengeneza vitu, watu watakuja tu. Haleluya. Lakini sasa naamini kwamba ilikuwa inafanya kazi nyingine. Lakini hata hivyo unakunywa supu, Mungu atusaidie. Kunywa supu nyumbani kwako. Halo. Ni story kabisa, yani watu hivyo. Leo watu na mambo yao. Lakini wanaamini sasa, wanaamini uchawi. Nikamwambia sikiliza, nani mkubwa kati ya shetani na Mungu? Hata walioko hapa, kati ya shetani na Mungu nani mkubwa? Na ana nguvu. Shetani kajitu kadogo sana. Kadudu kadogo. Yaani shetani, Mungu, shetani ana nguvu, lakini Mungu ana nguvu zote. Shetani hana nguvu zote. Halo. Sasa ujifanye useme shetani uone akutokee kama hujajipanga vizuri. Halo? Yuko mhubiri mmoja akawa shetani wachawi hamfai chochote nini nini nini. Asubuhi akajikuta yuko nje amelala. Halo? Alikuta yuko nje amelala. Mungu atusaidie sana. Wakati mmoja nilienda kuhubiri Injili huko Usa River, nikatangaza wachawi na wapa mambo matatu. Jambo la kwanza, muokoke.
Jambo la tatu, mtakufa. Tuko na mwimbaji mmoja usiku saa 6 usiku nikasikia yule mwimbaji tu, yaani saa 6 mimi nashangaa nimeamka tu, nakuta mtu anarusha miguu anatoka damu saa 6 usiku. Nikaanza kukemea, nikaanza kuomba, nikaomba, nikasema Mungu niepushe kikombe hiki, kwa sababu wanadamu hawatakawia kusema Apostle Negala katoa kafara ili huduma yake fanye nini iende. Na nikasema kuanzia leo silali na mtu chumbani kwangu. Nifia bure. Lakini nikaomba Mungu akamsaidia. Kwa hiyo unapotangaza ujue kwamba shetani ana nguvu yake vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Nasema haleluya, haleluya. Lakini wewe unalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Biashara yako, mume wako, watoto wako, lakini watu wana wasiwasi leo. Watu wanaogopa. Halo? Yuko mhubiri mmoja yeye, wachawi walimtembelea usiku. Wakamtembelea usiku, wakambeba, wakafanikiwa kumbeba. Akashtuka, akawaangalia. Akaambia, kabla sijafungua macho, mnirudishe pale mliponitoa taratibu. Haleluya. Yaani mnirudishe, msinitikise. Wakasema hapa hajafungua macho, afungua macho itakuwaje? Wakamrudisha taratibu. Kuna watu wanajua mamlaka yao. Kuna watu wanamjua Yesu wao. Kuna watu wanajua Mungu wao. Hawana wasiwasi. Halo? Nasema tena halo. Wewe unaogopa ogopa nini? Kwa hiyo kwamba shetani tunalindwa na nguvu za Mungu, atampa shetani utukufu kwamba shetani ashinde. Haiwezekani. Haiwezi kushinda. Nisema majaribu yapo, lakini mlango wa kutokea. Lakini kama ukubali leo kitapotea, leo kataa chochote ambacho kimepotea, unajua umepoteza nini? Leo mwambie Mungu nataka rejesha utukufu wa Mungu juu ya maisha yako, kibali cha Mungu juu ya maisha yako. Bwana arejeshe. Unapotoka leo, tunapoingia kwenye somo la urejesho, tafuta tamani. Nikwambia nikiwa Arusha nihubiri somo hili wakati mmoja, yuko baba mmoja alipoteza kwenye, alikuwa amepewa urithi, alikuwa amepewa ekari ngapi za mashamba, lakini akanyang'anywa zote zikawa zinapotea. Lakini baada ya maombi tuliomba, yule baba akashinda ile kesi ndani ya wiki hiyo na akarejeshiwa kila kitu. Huyo ndio Mungu ambaye tunazungumzia. Mama mmoja mume wake aliondoka nyumbani zaidi ya mwaka mzima hajawasiliana, yaani hata kuwasiliana kwa kuwasiliana. Baada ya maombi ya urejesho tulipoomba, ilikuwa ni Ijumaa. Jumamosi yule baba akampigia mke wake simu kwamba nipo kwenye gari narudi nyumbani za baada ya mwaka mmoja. Na nasema leo chochote kilichopotea popote kilipo tunakichomoa, tunakirejesha kwa jina la Yesu. Tunasema rejesha chochote kilichopotea vilipofungwa. Halo? Anajua wako waganga wanafanya uganga wa mafundo, wanafunga miguu yako, wanafunga mikono yako, wanafunga. Haijalishi wamefunga baharini, wamefunga wapi, leo tutatuma moto inakata kila kamba katika jina la Yesu. Na haya mahubiri yanasema shetani anayefahamu, anaelewa kama ataachia kila popote, ataachia. Tunatuma moto, tunatuma huko kwenye mizimu ya babu zako, tunatuma kwenye makaburi, kila mahali. Haya maombi yatafika, yatakata kila kamba, kila mapigo, kila vifungo, kila chochote kitaachia katika jina la Yesu. Na utatoka unatembea. Nikwambia kutana na mama mmoja, binti wa miaka 52. Binti wa miaka 52 anatafuta kuolewa, ana masters, mweusi, ana sura nzuri tu, miaka 52, ni binti bado. Binti ni mwanamke ambaye hajafanya nini? Hajaolewa na hajazaa.
Haleluya. Miaka 52. Nilikuwa nahubiri redioni akaja. Aliponikuta ofisini akaniambia, nifikiri ni baba fulani hivi na kitambi na kipara, kumbe ni wewe. Kaambia yeye ni mimi. Lakini kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, nitakwambia shida yangu. Mimi hapa na miaka 52 sijaolewa, nataka Mungu. Wewe una miaka mingapi sasa hivi unaanza kuhangaika na kwa Halo?
Amen.
Miaka 52 sio mchezo. Yuko mwingine ameolewa na miaka 67. Mimi. Miaka serious kabisa. Miaka 67 kaolewa. Na mimi natangaza hata kama miaka 67 utaolewa, kama ulipoteza, Bwana atafanya, Bwana atatoa njia, pale hakuna njia, njia itafunguka. Sema tena amina. Haleluya. Unafanya mchezo na Mungu. Yuko mama mmoja alitolewa kizazi na Mungu akampa mtoto.
Amina.
Yale mwanadamu hayawezi, Mungu anaweza. Yale madaktari hawezi, Mungu anaweza. Siku moja mtu akanifuata ofisini, akaniambia, "Pastor, mimi naomba uniombee ninenepe." Nacheka. Mimi hapa naomba Mungu nipungue. Haleluya. Kuna watu naomba hata ambia niombee. Na mimi kama naye mimi sina hiana. Ukiambia nikuombee, unaenda nakuombea. Mimi nabadilisha mkono. Sasa hivi na kitambi. Haleluya tena. Haleluya. Sema amina. Kwenye ibada hii meno yataota. Kwenye ibada hii nywele zitaota. Kwenye ibada hii nasema haleluya. Kansa itaondoka. Kwenye ibada hii ninasema kwa jina la Yesu, viziwi watasikia. Kwenye ibada hii kansa itaondoka, ukimwi utapona. Sema amina tena. Sema haleluya. Yote inawezekana. Kwenye ibada hii maji yatapanda mlima kwa jina la Yesu. Yasiyowezekana yakawezekana. Kwenye ibada ya Yesu ninasema maji yatazoleka. Sema amina tena. Hakuna kigumu, hakuna pepo, hakuna chochote kinachozuia muujiza wako. Ninatangaza katika jina la Yesu. Haleluya tena. Piga kelele tena. Shangilia tena. Haleluya. Haleluya. Hakuna Mungu anachoshinda. Mimi nimemuona Mungu, shetani babaishi sasa hivi. Na ananiogopa kweli kweli. Halo. Mimi nikiingia mji wowote anajua nimeingia. Halo.